Muulizaji anasema inajulikana kuwa mtoto aliyezaliwa nje ya ndoa kwa upande mwanamume si mtoto wake bali ni mtoto wa mwanamke. Je, inapotokea mwanamume wa Kiislamu amezaa nje ya ndoa na mwanamke kafiri, na baada ya kuona dhambi aliyoifanya inamkereketa na akawa anahofia yule mtoto kulelewa katika mazingira ya kikafiri, je, inamjuzia kumchukua mtoto yule kwa idhini ya mama yake aishi naye yeye ili akuwe hali ya kuwa ni Muislamu? Je, inajuzu kwake kumbadilisha jina ili asiitwe majina ya kikafiri? Je, inafaa kwake kumfanyia adoption, yani kumchukua kama ni mtoto wa kulea ili awe kama mwanawe? Jawabu ya wenye ilmu ni aula kwake kumchukua mtoto huyo, kwa vile atakulia katika mazingira ya kikafiri na anatarajiwa kukua hali ya kuwa si Muislamu. Kwa hiyo inamfalia na ni aula kwake kumchukua, na hapana neno kumgeuza hata jina lake na kumchagulia jina la Kiislamu, na anaruhusiwa vile vile kumlea au kumweka pahala akalelewa na Waislamu, kwa sharti asimnasibishe na nasabu yake. Asiseme kwamba huyu ni mwanawe, bali aseme huyu ni mtoto wake wa kulea, kwa sababu kama ilivyotangulia yeye si mwanawe, na kwa hiyo hapana marithiano baina yao. Lakini kwa vile yeye ndiyo sababu ya kuja yeye duniani, anapaswa amuokoe na kukulia katika dini ya kikafiri, na vile vile anaweza kumfanyia ihsani hiyo ya kumlea na kumtunza na kumfundisha mafunzo ya dini ya Kiislamu, na atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala toba ya kweli. Na mwenye kutubia toba ya kweli akajutia akaazimia kutorejea kosa alilolifanya, basi Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa kurehemu. Wallahu aalam.